Alhamdulillahi alladhi infarada bilwahdaniyya wa shara'a liibadihi az-zawjiyya subhanahu ahalla bifadlihi an-nikah wa harrama bi'adlihi wa hikmatihi as-sifah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nimeamua kufikisha maudhui hii fupi ambayo unwani yake itakuwa: je, ni yupi wa kulaumiwa baina ya mwanamume na mwanamke ambao wamekaa katika ndoa na hawakupata mtoto, ama wamepata watoto wa kiume tu ama wa kike tu? Je, ni yupi wa kulaumiwa kibinadamu? Kibinadamu nazungumzia, ni yupi wa kulaumiwa? Hii ndio maudhui ambayo nimeona niifikishe, na nimechagua maudhui hii kutokana na tatizo kubwa katika zama zetu, kuvunjika ndoa nyingi, kuvurugika na kusambaratika kutokana na maneno maneno yanayopatikana katika familia ya mwanamume pale inapotokea mwanamke ima anazaa watoto wa kiume tu bila kupatikana wa kike, maneno maneno yanasemwa, ama anazaa watoto wa kike tu bila kuzaa watoto wa kiume, maneno husemwa, la, mwanamke gani huyu, kila akizaa watoto wa kiume, kila akizaa watoto wa kiume, basi azae hata wa kike. Ama akizaa wa kike tu pia vile vile anasemwa, mwanamke gani huyu, mwanamke gani huyu, la, kila akizaa yeye wa kike tu, nataka na watoto wa kiume. Na bora hivyo, asipozaa ndio mpaka matusi na maneno ya ajabu yanasemwa, hasa na ndugu wa mwanamume, upande wa familia mwanamume, dada zake ama ndugu, mwanamke gani huyu, mwanamke gani asiyezaa, amekuja hapa anamaliza chakula cha bure, anamaliza magodoro bure, hazai, mwanamke gani huyu? Mwache, mrudishe kwao. Mwanamke maskini aweza akatupiwa maneno na ikafikia mahala mwanamume anashawishika, anamwacha yule mwanamke ama anamfukuza, anaoa mwanamke mwingine, eti kwa sababu mwanamke azai, ama anazaa watoto wa kike ama anazaa wa kiume tu. Kwa hivyo mada yangu fupi kabisa nitazungumzia ni nani wa kulaumiwa katika hali ya kibinadamu. Ndugu zangu katika imani, kwa mujibu wa Qur'ani, katika hali ya kibinadamu wa kustahiki kulaumiwa kibinadamu ni mwanamume wala si mwanamke. Anayepaswa kulaumiwa kibinadamu katika hali ya kibinadamu, hawa wanaolaumu laumu, hawa wanawake wanaolaumu mpaka inafikia mahala wanavunja, wanakuwa ni sababu ya ndoa kuvunjika, wawalaumu wanamume, si wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza wanawake, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni makonde yenu, ni mashamba yenu. Shamba kawaida yake ni sehemu ambayo hupandwa mbegu. Mkulima atakapopanda mbegu ya maharage, basi maharage ndiyo atakayoota. Akipanda mahindi, mahindi ndiyo yatakayoota. Akipanda mtama, mtama huo ndio utakaoota. Akipanda mitende, mitende ndiyo itakayoota. Halikadhalika Wanawake wamefananishwa na mashamba, wanamume ndio wenye kupanda mbegu, wanamume ndio wanaopanda mbegu katika wanawake ambayo ni kama mashamba. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza nini ndani ya Qur'ani. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min mani yumna thumma kana 'alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi adhani mwanadamu kuwa ataachwa hivi hivi bure? Alam yakun nutfatan min maniyi yumna, je, hajawahi kuwa ni tone la manii lililotonwa lililoshushwa mahala pa uzazi? Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa, kisha akawa pande la damu, donge la damu. Tena Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba huyo mwanadamu akamtengeneza sawa sawa. Nukta yangu ipo hapa, faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha, yani faja'ala min maniyi ar-rajul adh-dhakara wal-untha. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kutokana na manii ama mbegu ya uzazi ya mwanamume akajalia kupatikana ima mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Allah subhanahu wa ta'ala kusema faja'ala minha, kwamba akajalia ama akaumba kutokana na huyo mwanamke. La, amesema akajalia ama akaumba kutokana na mbegu za mwanamume mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Ni mbegu za uzazi za mwanamke, za mwanamume, wala si mwanamke. Wataalamu wao wanasema mwanamke ana mbegu aina ya XX na mwanamume ana XY. Ikiwa hawa wanandoa wawili watakutana katika tendo la ndoa, mwanamume akitoa mbegu aina ya X ikakutana na mbegu ya mwanamke ambayo ni X, atazaliwa mtoto wa kike. Ikiwa itatoka mbegu ya mwanamume aina ya Y ikakutana na mbegu ya mwanamke aina ya X, kwa sababu ana XX, hapo atakayezaliwa ni mtoto wa kiume. Kwa hivyo mbegu za uzazi za mwanamume ndizo zinazotengeneza ima mtoto wa kiume ima mtoto wa kike, wala si mwanamke. Mwanamke ni kama shamba, anaotesha kile kinachopandwa na mwanamume, anaotesha ile mbegu inayopandwa na mwanamume, yeye hahusiki chochote. Tunazungumzia hali hizi za kibinadamu, wale wanawake wote ama na familia ambazo wanaendelea kuwanyanyasa wanawake, ima kwa kutozaa ama kwa kuzaa watoto wa kiume tu ama wa kike tu, waelewe kwamba manyanyaso hayo wanawaonea wanawake, bali walitakiwa warejee kwa kazao kibinadamu. Lakini haifai pia vile vile kuwalaumu wanamume, kwa sababu yakulu Allahu tabaraka wa taala, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u Man yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Lillahi mulku samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mfalme, ni mali wa mbingu, yani wa mbingu zote saba, mmiliki wa vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi. Anaumba Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka yeye. Katika aya nyingine akasema katika Suratul Qasas aya 68 akasema, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Na Mola wako yeye anaumba atakavyo yeye na uchaguzi wake na anavyochagua yeye. Haikuwa kwao hao kuwa na hiari ya kukitaka kiumbe wanachokitaka wao, bali mamlaka hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo anaumba anavyotaka yeye. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaumba anavyotaka yeye. Yahbu liman yasha'u inatha, yahbu liman yasha'u inatha, anampa amtakaye yeye watoto wa kiume tu bila kupata watoto wa kike. Yarzuquhu albanat faqat, anawapa watoto wa kike tu. Na si sisi tu binadamu, bali hata Lut alayhi salatu wassalamu, yeye alikuwa ana watoto wa kike tu, wala hakuwa na watoto wa kiume. Wayahabu liman yashau dhukur, na humpa amtakaye watoto wa kiume. Ayarzuquhu albanina faqat, watoto wa kiume tu bila kumpa watoto wa kike. Si sisi, si nyinyi, wala si mwingine. Ka Ibrahimu al-Khalilu alayhi salam, lam yulad lahu untha, Ibrahimu hakuzaa mtoto wa kike, alikuwa na watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, na wapo anawachanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike, anawachanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike, anawachanganyia. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, na wapo anawachanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike. Neema hiyo alipewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Neema hii alipewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam watoto wa kiume na watoto wa kike. Lakini amalizia kusema wayaj'alu man yasha'u aqima, na humjalia amtakaye kutopata kabisa uzazi, kutopata kabisa uzazi. Swala zima la uzazi ni katika mamlaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Swala zima la uzazi lipo katika mamlaka ya Mtume Muhammad, ya Allah subhanahu wa ta'ala, afwan. Yahya hakuwahi kupata watoto kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia watu katika sehemu nne. Wapo anaowapa watoto wa kike, wapo anaowapa watoto wa kiume, na wapo anaowachanganyia watoto wa kiume na wa kike, na wapo anaowanyima kabisa, hawana uzazi, hawana uzazi. Lawama hizi tunazielekeza wapi? Vipi tumekuwa ni sababu wanawake, baadhi ya wanawake mmekuwa ni sababu ya kuharibu ndoa ya kaka zenu, Ya kuvuruga. Takupeni kisa ambacho kimewahi kutokea. Kimetokea kisa hicho katika mmoja katika ndugu wa familia yetu. Ameishi na mke wake takriban miaka 3, hawakujaliwa kupata mtoto. Yakaanza maneno ya hapa na pale, analaumiwa yule mwanamke, anatupiwa maneno yasiyokuwa mazuri ya kashfa. Mwanamke gani huyu amekuja kujaza choo, anakula chakula cha bure, hazai, hafai. Maneno ya ajabu ajabu yanatolewa. Anashawishiwa yule mume wake ambaye ni ndugu yangu mimi, amuache. Subhanallah. Na baadhi ya wanamume hawana msimamo, wanawaacha wake zao kwa kutozaa au kwa kuzaa watoto wa kiume tu ama wa kike tu. Akamwacha. Alipomwacha akaoa mwanamke mwingine, lakini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, yule mama aliyemwacha naye akapata mwanamume mwingine akamuoa. Huyu ndugu yangu alipooa yule mwanamke, ndani ya muda mfupi akapata ujauzito, lakini yule naye aliyeachwa kwa sababu ya kutozaa akaolewa na mwanamke mwingine na mwanamume mwingine, hali kadhalika baada ya muda mfupi akapata ujauzito, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alichukua nafsi yake wakati wa kujifungua. Subhanallah. Kumbuka wakati huo walikuwa wamekwenda tayari kufanya uchunguzi wa madaktari. Madaktari wanasema kwamba mwanamke ndiye mwenye tatizo la uzazi, kwa hivyo hatoweza kuzaa. Lakini alipoachika anaolewa na mwanamume mwingine, muda mfupi yule maskini mama anapata ujauzito. Swala zima la uzazi lipo katika mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mkitaka kulaumu nyinyi wanawake wenye kulaumu laumu, msiwalaumu wanawake wanazaa watoto wa kike tu ama wa kiume tu. Wanawake ni mashamba, wanawake ni mashamba, ni mbegu za mwanamume ndio zinazotengeneza mtoto wa kiume, ama mbegu za mwanamume huyo huyo ndizo zinazotengeneza mtoto wa kike. Hakuna haja ya kulaumu, bali mamlaka ya uzazi ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Acheni maneno maneno, mnapata dhambi kubwa kwa maneno maneno hayo, mpaka inafikia mahala mnavunja ndoa, ndoa ambazo ni nusu ya dini. Mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, yazingatieni haya, mwelewe kwamba mtakuja kuwa ni masul, kwa sababu mmekuwa ni sababu ya ndoa kuvunjika ama ndoa kutokuwa na amani kutokana na maneno ya hapa na pale. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.